19 hatuachiki.
Mbuzi wanakimbia na uwasha umogwa ya ng'ombe, leta sufuria. Baby usijipe stresi, we kibonge mwepesi, waruka mpaka sarakasi, samba kareti, unajua.
Ayubu Mwigune huwa kikipiga hiki kibao huwa anasikia raha sana. Sasa huwa sijajua Tatiana, huwa minyama ya Ayubu Mwigune, mbona mwenyewe Ayubu hana hata minyama yenyewe hiyo?
Anapenda minyama ingawa yeye hana.
Ingawa hana. Ya, msikilizaji wa 101.1, tulikuahidi kwamba itakapotimia saa 2 kamili asubuhi hii tutakuwa na wageni hapa katika studio zetu ambapo tutazungumza nao mambo mengi sana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na taaluma za maendeleo, lakini pia ushirikiano uliopo kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na RECODA, au unaweza ukasema ni Research Community and Organizational Development Associates. Kwa hiyo tutasikiliza mengi mengi sana kutoka kwa Dr. Emmanuel Malisa. Dr. karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante sana.
Dr. karibu sana. Lakini pia huyo ni Dr. Emmanuel Malisa, yeye ni mhadhiri toka idara ya taaluma za maendeleo. Lakini pia tunaye Bwana Dominic Ringo ambaye ni mkurugenzi wa shirika la RECODA. Dr. karibu sana.
Asante sana, shukuru, asante.
Karibu sana katika studio zetu za 101.1. Pengine sasa tuanze Dr. Malisa, tunapokuja tunazungumza sasa taaluma za maendeleo. Tunafahamu kwamba ni idara ambayo iko chini ya ndaki ya sayansi za insia, sayansi za jamii na insia SUA. Tunapozungumza sasa idara hii ni idara ya namna gani na nifanyaje shughuli zake? Karibu Dr.
Asante ndugu mtangazaji. Idara ya Taaluma za Maendeleo kama ulivyotangulia kusema iko chini ya ndaki ya sayansi za jamii na insia, na ni moja ya idara tatu ambazo zipo. Tunayo idara ya taaluma za lugha na ipo idara ya mipango na sera. Sasa idara ya taaluma za maendeleo yenyewe imejikita katika kufundisha masuala hayo ya taaluma za maendeleo kwa ujumla wake, na tumefanya mambo haya kwa muda mrefu na kwa sehemu kubwa tumechukua zile shughuli ambazo awali zilikuwa zikifanywa na ilikuwa inaitwa Taasisi ya Maendeleo au Development Studies Institute ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine, idara ya taaluma za maendeleo ambako mimi ninatoka ikishirikiana na hizi idara nyingine mbili nilizotaja ndio ambao tumepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na shirika la lisilo la kiserikali la RECODA.
Shirika lisilo la kiserikali la RECODA. Tuende kwa Dominic. Dominic, tunaona wewe ni mkurugenzi wa shirika hili la RECODA. Shirika hili la RECODA linafanya shughuli gani hasa lenyewe?
RECODA kama Dr. Malisa alivyozungumza ni shirika lisilo la kiserikali. Lengo lake kubwa ni kuweka daraja la teknolojia ili ziweze kuwafikia wakulima katika njia ambayo wanaweza wakatumia. Kumekuwa na teknolojia nyingi, lakini shida imekuwa kubwa, uzalishaji wa wakulima ni mdogo sana kwa sababu hawajaweza kutumia teknolojia sahihi. Kwa hiyo sisi tukaona ili tushirikiane na wazalishaji wa teknolojia kama Chuo Kikuu cha Sokoine na wengine zilizoko, ili tuweze kuziweka katika jinsi ambayo wakulima wanaweza wakazichukua na zikawaletea maendeleo. Kwa hiyo shirika letu ni kuweka daraja la teknolojia.
Kwa faida tu ya msikilizaji, tunazungumza teknolojia, tunawaambia teknolojia zitafikia mkulima, teknolojia zitafikia mkulima, lakini naamini kuna mkulima mwingine anaweza kuwa anafahamu teknolojia hizi ni vitu gani, lakini kuna mwingine kwa njia moja au nyingine anaweza akawa hajui hata hii tunapozungumza teknolojia tunazungumza neno la aina gani.
Tunapozungumzia teknolojia za kilimo ni vile vitu ambavyo vinamfanya mkulima azalishe zaidi kufikia kiwango ambacho ni cha juu. Kwa mfano, kutumia mbegu bora, kuweza kuweka mbolea inayostahili kwa udongo ambao ni mzuri. Sasa hizo zote zinakuwa zimekwisha kufanyiwa utafiti. Inaeleweka kwamba Hapa ufanye kitu gani ili kitu kitokee. Sisi hatufanyi utafiti, sisi tunapeleka zile teknolojia. Kwa hiyo tunachukua kuwahakikishia wakulima, ukifanya hivi matokeo yake yatokea. Kwa hiyo kuna mbegu bora, kuna aina mbalimbali za mazao, kuna mbolea kama ambavyo nilishatangulia kusema, lakini hata masoko kwamba ni jinsi gani ya kuweza kula. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo ambavyo vimekwisha kufanyiwa utafiti, sisi tunapeleka kwa wakulima. Kwa hiyo vinaleta matokeo. Wakitumia hayo basi wanapata maendeleo, wanaongeza uzalishaji, wanaweza kupata masoko, wanaweza kula chakula ambacho ni bora zaidi
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kama vile zile mbinu ambazo zinakuwa watafiti wanakuwa wamefanya utafiti kwenye vitu fulani, inaweza ikawa ni mbinu za kupanda vizuri kwa kufuata labda taratibu zinazotakiwa na umwagiliaji, pengine matumizi sahihi ya mbolea ya sahihi ya mbolea na vitu kama hivyo, si ndio?
kabisa. Vyote hivyo ndivyo ambavyo tunavyoviweka. Labda baadaye nitakuja kwenye kapu la uchaguzi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajibu maswali ambayo ni ya msingi sana, kwamba kwa nini teknolojia zimekuwepo lakini wakulima hawazitumii, lakini pia rasilimali wanazo wakulima hawazitumii. Kwa hiyo sisi tukifanya tukienda mahali tukifanya utafiti wa awali, tunajua kwamba kitu gani kinahitajika mahali fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba tunapeleka zile teknolojia sawa sawa na eneo husika.
Tunafahamu kwamba mna makubaliano ya ushirikiano kati ya SUA pamoja na RECODA. Ilianzaanzaje hii kwa maana ya historia, lakini pia maeneo gani ya ushirikiano hadi sasa hivi ambayo mnayo?
Asante ndugu Gerard. Ni kweli makubaliano haya ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na RECODA yalianza mwaka 2014 mwezi Juni, ambapo baraza la chuo lilipitisha uwepo wa makubaliano hayo. Ilipofika mwaka 2014 mwezi Septemba, ndio enzi hizo ile ikiitwa Taasisi ya Maendeleo Development Studies Institute ikatengeneza mpango wa utekelezaji wa makubaliano yale. Hivyo ule mpango wa utekelezaji ukajikita kwenye yale maeneo saba. Tunayo maeneo saba ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na shirika hili la RECODA. Na ni kwa nini taasisi ya maendeleo au sasa hivi tunayoita sasa ndaki ya sayansi za jamii na insia? Ni kwa sababu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kiliona kwamba katika chuo hiki ni lazima kuwe na chombo kimojawapo ambacho kinasimamia haya makubaliano, na ndaki yetu ndio iliyochaguliwa. Kwa hivyo sasa tukakubaliana kwenye haya mambo saba, na ikaundwa pia kitu tunaita steering committee ambayo inahusisha kurugenzi ya elimu ICE, Institute of Continuing Education, taasisi ya elimu ya kujiendeleza, alafu inahusisha ndaki yetu hii.
Taasisi ya elimu ya kujiendeleza.
Kwa hiyo kuna wajumbe ambao ni wajumbe wa ile steering committee. Sasa kazi ya ile steering committee inakuwa sasa ni kuangalia utekelezaji wa yale maeneo saba ya makubaliano ya ukoje. Maeneo yenyewe ya ukubaliano ni kama yafuatayo. Tunalo eneo la kwanza ambalo ni la mafunzo ya vitendo, kwa kuwezesha mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wetu. Sisi idara ya taaluma za maendeleo tunafundisha shahada inayoitwa shahada ya awali ya maendeleo vijijini, Bachelor of Rural Development. Sasa wanafunzi hawa pamoja na wanafunzi wengine wa SUA miaka mingi wamekuwa wakienda kutafuta ushirikiano na shirika la RECODA huko mbali sana, huko Arusha, huko Singida, Babati na kadhalika. Lakini tukasema ni kwa nini tusiwe na uwezekano wa kuwa na ushirikiano huu tukauformalize, badala ya kusema tu kwamba vijana hawa wakaendelee kujitafuta huko, kutafutia wenyewe kule mbali, tuwe na namna ambayo tumekubaliana na RECODA kwamba kila mwaka tutapata nafasi kadhaa za kufanya mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo tukawa na sehemu ya kwanza ya ushirikiano katika kufundisha vijana wetu kwa vitendo, ambapo tulikubaliana kwenye MOU yetu kwamba kila mwaka tutapeleka wanafunzi 12, lakini tumekuwa tukizidi hapo kila mwaka. Kwa mfano mwaka jana tumepeleka 24, Mwaka huu tumepewa nafasi 40. Sehemu ya pili inahusu semina. Tunaandaa semina kwa pamoja kati ya RECODA na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambazo zinahusisha jamii ya SUA, kwamba jumuiya ya SUA kwa maana ya wanafunzi na walimu wanakutana na wakulima kutoka shirika la RECODA pia na wataalamu kutoka shirika la RECODA. Tunazungumza masuala yanayohusu mbinu au mifumo mbalimbali ya maendeleo vijijini au mifumo mbalimbali ya ugani katika taifa letu. Kwa hiyo tunajadiliana pale, na mwaka 2015 kwa mfano tulifanya hii semina na walishiriki wanajumuiya wa SUA 180, na mwaka 2016 tukafanya tena wakashiriki wanajumuiya 85. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Mwaka 2017 tukaacha ile ya semina tukafanya haya maeneo mengine, hasa lile la kutafuta miradi ya kushiriki kwa pamoja pamoja na mwaka ule 2018. Na sehemu ya tatu inahusu ziara za kubadilishana uzoefu, ambapo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kinapeleka wataalam kule maeneo ya RECODA, wanakwenda wanashirikiana uzoefu kutokana na kile ambacho wakulima wa kule wanatekeleza, na wao pia wanakuja SUA, wanakuja kujifunza kuhusu teknolojia mbalimbali ambazo zinazalishwa hapa SUA. Kwa hivyo hili jambo tumelifanya. Kwa mfano mwaka 2017 wataalamu watano kutoka SUA wameenda wakakaa siku 5 kule maeneo ya Singida, Babati na Arusha kujifunza yale mambo ambayo RECODA wanafanya. Na miaka hiyo ya 2015 na 16 pia RECODA wamekuja hapa wakajifunza, wakaenda kule SUGECO, wakaenda Crop Museum, wakaenda Horticulture Unit, wakajifunza vitu vinavyoendelea SUA, na wameweza hata kuchukua baadhi ya teknolojia hapa. Kwa mfano viazi lishe wamechukua mbegu kule SUGECO, wanasambaza kwenye jamii zao kule. Na eneo hilo pia tumeweza kufanikiwa. Hata mwaka 2018 tumepata pia watu kutoka RECODA walioenda kwenye eneo la mradi wa UMADEP Kinole kujifunza mambo mbalimbali ambayo wananchi wanatekeleza pale. Lakini pia eneo letu la nne limekuwa ni la tafiti za pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa pamoja, ambapo tunatambua au tunabuni miradi ya pamoja, halafu tunatembelea miradi ambayo imetekelezwa SUA na iliyotekelezwa RECODA. Lakini vile vile katika eneo hilo la tafiti na miradi ya maendeleo pia tumekuwa na kipengele cha kusambaza teknolojia kwa pamoja. Na katika hilo tunao mradi wa tunauita RIPAT SUA, mradi ambao unatekelezwa vijiji vya jirani au kata za jirani na SUA, ambao baadaye pengine tupata nafasi tutazungumzia kidogo, ambao ni sehemu ya ni matokeo mojawapo ya eneo hili la tafiti na miradi ya pamoja. Lakini pia tuna mradi unaitwa FRN, Farmer Research Network, ambao unatekelezwa Singida, ambapo Sokoine na RECODA tunafanya shughuli kwa pamoja pale katika masuala ya kilimo mseto na masuala mbalimbali yanayohusu kilimo. Na eneo la tano linahusu mafunzo ya muda mfupi. Tumekuwa pia tukiandaa mafunzo ya muda mfupi. Kwa mfano mwaka 2016 tumekuwa na mafunzo kwa miradi ya Caritas, mashirika yanayofanya kazi na Caritas maeneo ya kusini mwa Tanzania, ambapo RECODA kwa kushirikiana na SUA tumefundisha wataalamu kutoka mashirika yale kuhusu mfumo huu wa RIPAT, lakini kuhusu elimu ya ugani kwa ujumla, lakini namna mbalimbali za kuweza kuwafikia wakulima wadogo na kuweza kuziba lile pengo la usambaji wa teknolojia. Hiyo imekuwa ndio focus kubwa, na kwa kweli ni eneo ambalo naona tumefanikiwa pia. Na eneo la sita ni tunaliita Joint Advocacy of RIPAT, yaani kujaribu kusambaza sasa mfumo wa RIPAT. Maana tumeshaona kwa kiwango kikubwa Sokoine imeshiriki kwenye huu mfumo wa RIPAT kwa miaka mingi. Toka mwaka 2006 kwa namna moja Sokoine imeanza kushiriki kule Arusha, tukaenda zaidi na mwaka 2018 ndio tukashiriki zaidi kabisa kwa kuwa na huu mradi wa pamoja, na hivyo tumeshaona RIPAT inafanya kazi. Kwa hivyo sasa tuko kwenye hatua pia ya kusambaza kwa watu wengi zaidi. Hivyo tumeanza mchakato wa kushirikisha wanafunzi wetu.